Sasa mafuta haya hata mfano ukijipaka mkononi, paka tu mkononi, unahisi fulani ni mchawi. Kama unamuhisi, nenda tu msalimie, bwana salamu aleikum, utaona anavyotetemeka. Lazima mkono wako hauwezi kukupata tetemeka. Kama ni atakuuliza, kijana, siku hizi unashinda kwenye maombi sana baba. Mwanangu, siku hizi unafanya dua sana. Baba unatisha, mwanangu. Unajua huyu mtu si wa kawaida. Na kuna watu wana mikosi, wana nuksi tu. Watu wengi wanafikiri shekhe, nuksi ni mpango wa Mungu. Nuksi ni mambo ya kishirikina. Mungu hajapanga kuja kuharibia watu maisha hapa duniani. Hapana. Kwa kuna watu wana mikosi, kila anachofanya akiendi, chochote anachofanya akiendi. Aje mimi nitampatia mafuta haya. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Yapo ndani ya hii Qur'ani katika surati Nuru, sura ya 24, sura 24 aya ya 35. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Tena Mungu amesema mti wake wala sharqia wala gharibia. Huo mti hauko mashariki wala uko magharibi. Mungu anaueleza. Anasema mti huo mafuta yake ni makali sana. Na wanavyuoni wote duniani wakakubaliana wakasema mti huu kwa utukufu ulionao shetani hawezi kukaa chini ya mti huu. Na hauna kimvuli. Kwamba jua likipinduka sijui utakaa na stuli pale, hauna kivuli.
Mzeituni huo.
Hauna kimvuli. Hii ni zeti original pure zeti.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, leo nimekuja kufanya mahojiano na Shehe Mwaipopo kama mnavyomuona mbele yako, tuzungumze kidogo. Tumeona sasa hivi mashehe mbalimbali na wao wanatumia mafuta, wanaita mafuta ya upako, wengine wanaita mafuta mzeituni, na hii tumezoea kuona kwa wachungaji, mitume na baadhi ya manabii, lakini sasa hivi tumeona hata kwa mashehe. Na Shehe Mwaipopo na yeye ana mafuta yake anaita mafuta ya mzeituni, na anavyosema yeye kwamba mafuta hayo yana maajabu makubwa kwelikweli, kwamba ukitumia hayo mafuta unaweza ukakamata wachawi ama kitu chochote kibaya ambacho kinakusumbua ama kinakujia nyakati fulani. Shehe Mwaipopo, hali gani?
Hali ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Nimekuja kwako tuzungumze wewe. Tulikuwa tumezoea kuona watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume na manabii wanatumia mafuta, lakini sasa hivi tumeona hata mashehe nao, baadhi ya mashehe nao wanatumia mafuta na maji, na wanazungumza kwamba vitu hivyo ama vifaa hivyo vina maajabu makubwa kwelikweli. Na wewe unatumia mafuta, nimeyaona hapa, natamani tuzungumze. Kwa nini sasa hivi mashehe nao, baadhi ya mashehe mmeamua kuja na mafuta na maji? Karibu.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwanza nikushukuru binafsi. Jambo kubwa ndugu mtangazaji, anayesema kwamba mimi nimesema haya mafuta hivi na hivi ni makosa. Ukisema nimesema, wewe umesema, wewe nani uambie watu kwamba haya mafuta yako hivi na hivi? Inatakiwa tuende kwa ushahidi, kwa dalili. Hasa sisi Waislamu tunakwenda kwa dalili. Kwa mujibu wa Qur'ani, surati Nuru sura 24 aya 35, Mwenyezi Mungu ameyataja haya mafuta. Kanyaga tu ndugu yangu. Haya mafuta Mwenyezi Mungu ameyataja. Kayataja vizuri ndani ya Qur'ani mafuta haya kuwa ni mafuta matakatifu. Sio mimi, sababu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasije wakaniangalia mimi. Mimi sina uwezo wa kuleta kitu ambacho kiko nje na Qur'ani. Ila haya mafuta Mungu ndio kayataja ndani ya Qur'ani. Na watu wajue haya mafuta ni tofauti na mafuta yanaitwa olive oil. Labda leo watu tueleze wazi wajue. Kuna olive oil. Olive oil ipo madukani mengi, kwenye masupermarket, kenda Mlimani City, maeneo mengi utapata inaitwa olive oil. Kazi kubwa ya olive oil ni kutumiwa watu wanakula kwa sababu wenye maradhi ya cholesterol, wenye maradhi ya kisukari na pressure. Haya sio olive oil, hii ni zeituni iliyotajwa na Mwenyezi Mungu. Olive oil inatoka Spain na Italy. Hii ni zeituni inayotoka Palestine. Hii miti iko Palestine, ambayo Mungu ameapa watini wa zeituni na apa kwa mti wa mtini na mti wa mzeituni. Chini ya miti hii kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuh. Katika mlima wa Sinai kapewa kitabu cha Torati Nabii Musa. Katika mji wa Amani Maka kapewa Mtume Muhammad. Kwa hiyo zeituni pure ni hii. Na hii kuipata ni very expensive.
Mungu akijalia, likija dumu lake nitakuja nikuite ulipige picha ili watu waone, sababu Waafrika wengi wanadamu huwa tuamini mpaka tuone. Sasa mafuta haya yanawasaidia watu wenye maradhi ya kishirikina. Na hapa ndugu yangu nipazungumza kidogo, watu wengi maradhi walionayo ni maradhi yanayotokana na ushirikina. Maradhi ya ushirikina yapo na ushirikina upo na uchawi upo, lakini ni haramu kwa mtu yoyote kufanya ushirikina au uchawi, kwa sababu ni kufuru na ni kazi ya shetani. Sasa mafuta haya utayajuaje kama mtu mwenye uchawi anamsaidia? Na utajuaje huu ni uchawi? Shekhi wangu, ukilogwa wewe au ukitegewa uchawi utajua. Jambo la kwanza, kila unachofanya akiendi. Hata ukifanya kazi ukipata hela ikai, ukitafuta kazi hupati, unachukiwa na watu bila sababu. Ukikaa na mke huwezi kukaa na mwanamke, mtaachana. Kama ni mtoto wa kike hawezi kukaa na mwanaume, wataachana. Unapata maradhi yasiyotibika. Leo unatibu hiki, kesho hiki, limradi tu pesa yako iishe. Kuota ndoto za kutisha, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa, kusikia maumivu makali sana ya kichwa, kichwa kinauma sana, ukienda hospitali hakitibiki. Mgongo kuwa unauma, mapigo ya moyo yanakwenda mbio kila wakati, miguu kuwa inakufa ganzi sana, na huna sukari wala presha. Haya maradhi ni maradhi yanatokana na ushirikina. Na kuna watoto wa kike wengine mpaka wanakuwa wanapata period isiyokoma daily, haikomi. Na wengine watoto wa kike wanakosa siku zao kwa sababu ya maradhi ya kishirikina. Kwa uchawi uko. Na wanasihi tu usiende kufanya uchawi au ushirikina. Njoo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mafuta haya tunayatuma mpaka nje, watu wa Marekani, Uingereza, Omani, Dubai na maeneo mengine tunatuma, na watu wanachukua, yanawasaidia sana. Na kuna mtu anaweza kuwa na sukari au pressure, kumbe sukari ile au pressure sio inayotokana na vyakula au ya urithi au ya kongosho imefeli. Hapana, mtu analogwa, unalogwa kisukari, unalogwa pressure, unalogwa figo, au unaingiwa na shetani anakuletea maradhi ya ukimwi. Upo ukimwi wa shetani, ukimwi kabisa, shetani anakuingia anakuwa anakuletea maradhi ya ukimwi. Kila ukila dawa hakuna kitu, wenzako zinawasaidia wewe kusaidii. Usiende kufanya ushirikina, njoo mimi nitakupatia mafuta haya kwa uwezo wa Mungu. Sasa swali la msingi liloliuliza, kumekuwa wachungaji walikuwa wakitumia mafuta na nyinyi mashehe mnatumia mafuta vipi? Mimi sitaki kuzama kwenye wachungaji, ni mafuta gani wanaotumia I don't know, kwa sababu ninaheshimu mipaka na uhuru wa mtu, ila mimi binafsi mafuta haya nimeanza kutumia miaka mingi sana, karibuni mwaka wa 18 huu. Yes, toka nilipokuwa Zanzibar pale hoteli ya Bwawani. Ndio nimeanza kutumia mafuta haya. Kuna watu wengi amewasaidia, kiukweli amewasaidia. Yes.
Okay. Sawa. Hayo mafuta maajabu yake ni nini hasa?
Haya mafuta kwanza maajabu yake mimi naweza nikayamwaga hapa. Kama kweli una shetani wa kupanda. Mimi nayamwaga tu hapa, nikisha kwa maana naweza kukwambia vuka, ukavuka ukaanguka. Naweza nikashika mkononi mimi nikayapaka tu hivi. Wewe kama una shetani, sisomi sura yoyote ndani ya Qur'ani, hata sura Yasin, hata sura Fatiha. Naita tunaweza kusema wewe jini kama upo muogope Mungu. Tap, nikikushika lazima utaanguka. Na jini anaondoka moja kwa moja harudi.
Labda unaweza kumgusa kameramani pale tuone kama ataanguka.
Hana jini huyu. Huyu hana shetani. Angekuwa na mapepo mimi ningemshika. Na nakuomba tu uje uniletee mtu yote mwenye pepo, mimi nimtoe shetani hapa na watu wote waone. Awe Muislamu, awe sio Muislamu, yeyote wewe, awe na pepo wa kweli, sio wa kupanga.
Okay. Kwa hiyo hayo mafuta ukipaka kwenye mkono wako, halafu ukamwambia mtu kama una jini ndani yako, wewe jini toka, linatoka.
Natoka mbio kwa sababu shetani anayaogopa, yanamuumiza. Yanamuumiza vibaya sana. Shetani atakimbia. Na kuna watu wana mikosi, wana nuksi tu. Watu wengi wanafikiri shekhe, nuksi ni mpango wa Mungu. Nuksi ni mambo ya kishirikina. Mungu hajapanga kuja kuharibia watu maisha hapa duniani. Hapana. Kwa kuna watu wana mikosi, kila anachofanya akiendi, chochote anachofanya akiendi, aje mimi nitampatia mafuta haya. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru, mwili wake utapata nuru. Yes.
Hayo mafuta unayauza ama mtu akihitaji kama na shida ama tatizo unampa bure kabisa kama alivyokuja, bwana mimi na shida hivi na hivi, ama kuna chochote anachangia?
Kwanza nikisema nauza nakosea. Kuuza ina maana mtu yote akija unamuuzia. Haya mafuta tunawatibu watu wenye maradhi. Tunawatibu watu wenye maradhi. Sasa watu wengi wamekuwa wananipigia, shehe baba niuzie yale mafuta. Mimi siuzi mafuta mabwana. Mimi natoa tiba. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa sababu ni sawa na wewe shehe unaombea watu. Mtu anakupigia simu, tunakuja utuombee. Lazima nijue na kuombea una matatizo gani. Ili nikuombee nijue na kuombea unahitaji kazi, unahitaji mke, unahitaji pesa, ya unahitaji nini, nimuombe Mungu ili akupe. Sasa ndio mafuta haya sisi hatutoi tu kama kutoa. Haya mafuta ni tiba. Tunaposema tiba, watu waelewe tiba ni kutibua, kumtibu mtu, kumuondolea matatizo, kumletea heri. Kwa hiyo lazima gharama itakuweko. Hili jambo haliepukiki, japo kwa sio gharama kubwa lakini hata kidogo utachangia, kwa sababu haya mimi hayatoki hapa, yanatoka nje mpaka yafike hapa ni gharama ya.
Okay, kwa hiyo mtu hapo kama kutoa maana yani tuseme anatoa sadaka.
Anatoa sadaka na hatuwezi kusema kwa sababu ni sadaka, sababu ni pesa kidogo anatoa, tunampatia, hata kama yuko nje tunamsafirishia. Kwa kweli ukitumia mafuta haya, hata mfano ukijipaka mkononi, paka tu mkononi, unahisi fulani ni mchawi, kama unamuhisi, nenda tu msalimie, bwana salamu aleikum, utaona anavyotetemeka. Lazima mkono wako hauwezi kukupata tetemeka. Kama ni atakuuliza kijana, siku hizi unashinda kwenye maombi sana baba mwanangu, siku hizi unafanya dua sana baba unatisha mwanangu. Unajua huyu mtu si wa kawaida. Chao
Kwa hiyo kama unahisi mtu yoyote mchawi, yani unamhisi, ukichukua mafuta ukipaka kwenye mkono wako, unamfuata tu pale pa
yeyote wewe paka tu bwana, habari yako, mpe mkono. Habari yako bwana mkubwa, utaona anavyokimbia. Na la kama ana shetani akijilazimisha kikupa na kwenda chini anaanguka. Lazima, lazima. Siku moja nilikuwa nimeyapaka mafuta, nilikuwa Babati na hubiri.
Babati.
Babati pale mjini, pale pale center. Nilijipaka tu mkononi kaenda nilikuwa nahubiri. Sina wallahi, alikuja mama mmoja alikuwa analeta sadaka. Akaja akanitunza pale juu ya uwanja. Kitendo cha kunipa tu sadaka ile naipokea, alikula mweleka. Mpaka nikasema unaweza ukaua watu, alipiga kichwa chini. Mkutano ulisimama. Wallahi ili tukio Babati lilitokea na watu wote walikuwepo. Binti mmoja, mkutano ulisimama. Na mimi nilisema huyu mtu kafa.
Okay. Labda hayo mafuta hayana labda nguvu nyingine ya ziada, kwa sababu nguvu inaonekana ni kubwa sana.
Yaani nguvu ya ziada, nguvu ya giza, hapana. Haya ni mafuta ambayo Mungu kayatengeneza yawe hivyo. Sio mwanadamu. Yaani Mungu huu mti wa mzeituni ni Mungu ndio kaubarikia uwe hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Mpaka sasa hivi mashehe wenzako wanakuonaje? Maana huenda kuna mashehe wengine ambao wanakushangaa.
Hapana, mashehe ukifanya kitu cha halali hawana shida na wewe. Huu ni ukweli. Waislamu ukifanya kitu cha ukweli ambacho kina dalili ya Qur'an na Sunna hawana shida na mimi wala wana shida na Waislamu wengine. Lakini ukienda ukileta mambo ya hovyo kwenye dini ya Uislamu utabomolewa tu, na watu watakwambia, hata ukichukia mashehe watakwambia tu kwamba katika Uislamu. Lakini mafuta haya yapo ndani ya hii Qur'an katika surati Nuru, sura ya 24, sura 24 aya ya 35. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Tena Mungu amesema mti wake wala sharqia wala gharibia, huo mti hauko mashariki wala uko magharibi. Mungu anaueleza. Anasema mti huo mafuta yake ni makali sana. Na wanavyuoni wote duniani wakakubaliana wakasema mti huu kwa utukufu ulionao shetani hawezi kukaa chini ya mti huu, na hauna kimvuli, kwamba jua likipinduka sijui utakaa na stuli pale, hauna kivuli.
Mzeituni huo.
Hauna kimvuli. Hii ni zeti original pure zeti.
Okay. Basi mtazamaji, wanasemaga kwamba tusiandikie mate wakati wino upo. Mafuta hayo hapo kutoka kwa Sheikh Mwaipopo. Mafuta ya mzeituni hayo haiti mafuta ya upako, hayo ni mafuta ya mzeituni, na maajabu ya mafuta hayo ameshazungumza. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kupiga simu, namba zake ziko hapo, ili uje ujipatie mafuta ya maajabu. Na kama unahisi mtu yoyote kwamba labda ni mchawi ama anakufanyia figisu kwenye mambo yako fulani, chukua mafuta hayo, paka kwenye mikono, mfate, kampe salamu kwa furaha. Mwisho wa siku utaona kitu kimetokea. Karibu, asante sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.